أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena leo kuziendeleza darasa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim tukiwa wazima, akatujalia wakati huu tukakutana hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi kwa lengo la kusomeshana na kukumbushana na kuongozana kwa yale ambayo yamekuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tuliendelea na tafsiri ya Suratu An-Nazi'at na tulizianza aya zinazotuelezea mawqif baina ya Musa na Firaun. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Tukasema kwamba baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea watu wanaokataa alba'th, kufufuliwa, na kutuelezea uhalisia na uhakika wa kufufuliwa, fa innama hiya zajratun wahida fa idhahum bisahira, akakitia kati kisa hichi i'tiradan, jumla i'tiradhia baina ya uhalisia wa kufufuliwa na uhakika wake, innama hiya zajratun wahida, na kutakiwa mwanadamu kuirudi kuiangalia hali yake, a antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha. Katikati ya aya hizi au pande hizi, kati ya kisa cha Musa, hal ataka hadithu Musa, tukasema kwamba swali lilikuja kwa lengo la tashwiq, kutia hamu mtu, kumtia shauku ya kutaka kujua jambo gani hasa, na ndio maana akatumia neno hadith badala ya neno qissa. Tukasema qissa maana yake ahdath mutasalsila, unaanza tangu mwanzo mpaka mwisho. Tukatoa mfano wa kisa cha Yusuf, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, kikaanza kisa mpaka kimemalizika, details zote zilizotokea zimetajwa. Lakini hadith ni kipengele kimoja katika kisa kirefu au habari moja katika habari nyingi zilizokuwepo. Kwa hiyo limekuja hal ataka hadithu Musa, je, imekujia hadithi ya Musa, maelezo ya Musa, habari ya Musa. Musa ana habari refu, ana habari nyingi. Ipi kati ya hizo anawekwa huyo aliyeulizwa katika tashwiq, kutaka kujua ni ipi habari hiyo. Habari hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaieleza, idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Kwa hapa kinachoelezewa kuhusu Musa sio kuzaliwa kwake, wala sio kufika kwake kwenye nyumba ya Firaun, wala sio kukimbia mji wa Misri akaenda Madian, wala sio kurudi kwake. Hapa kinachozungumziwa alivyoitwa na akakalifishwa kufikisha ujumbe. Kwa sababu maghza ya hadithi ya kisa hichi, lengo hasa la kutajwa hapa ni kupiga mfano, kuonyesha mwanadamu, kiumbe mwanadamu alifikia hatua gani ya ujabari na uovu mpaka akajiita yeye ndio Mungu ambaye ni Firaun, na mwisho wake ulikuwa vipi? Huyu Firaun alikataa mambo mengi ambayo kapelekewa na Musa, nayo ni ya haki.
Kwa kujikweza kwake na kwa ujabari wake akakataa, akajiweka daraja ya juu kabisa, lakini amemkuta ya kumkuta. Kwa hiyo hawa wanaokataa alba'th, kufufuliwa huku nyuma, waangalie hichi kisa na haya matukio yatakayotajwa na mwisho wake, halafu wapime. Ikiwa mtu kama Firaun alikuwa na nguvu za kila aina, mwisho wake ukawa hivi, na haki aliyoikataa akaikubali, mwisho kabisa akasema amantu bima amanat bihi banu Israil, mwisho. Hivyo hivyo na hawa wanaokataa ba'th, itakapowakuta wakafufuliwa sasa wakaiona, ndipo hapo watakaposema aina almafar, wapi tutakimbia. Hali za hawa na hali za huyo atakayetajwa katika hadithi Musa ndio hali hiyo hiyo inayofanana. Kwa hiyo mtu achukue ibra kwenye hichi alafu arejeshe kwa hao wanaokataa. Kwa hiyo likaulizwa hal ataka hadithu Musa, kipengele kipi hasa katika hadithi ya Musa? Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, pale ambapo Musa aliitwa na Mola wake katika bonde tukufu la Tuwa. Baada ya kuitwa, Musa alipewa amri, idhhab ila Firaun, nenda kwa Firaun. Na amri aliyopewa yaktadhi alwujub, ni amri ya wajib, si amri ambayo baada yake, baada ya kuambiwa kutakuwa kuna mufawadha kwamba niachie leo nsende, kesho nitakwenda, niachie nifikirie. Ni amri ya wajib. Wakati anapewa amri hiyo Musa, nyuma huku kamkimbia huyo huyo Firaun. Kwa hiyo kama alimuona Firaun ni tatizo akamkimbia, sasa anarejeshwa katika tatizo lile lile. Idhhab ila Firaun, nenda, amri kwa Firaun. Kisha akabainishiwa na illa ya amri, innahu tagha, kwa hakika sasa huyo Firaun amechupa mipaka. Tughyan ni kuchupa mipaka, kuzidi had. Na tughyan ya Firaun ilikuwa pande zote mbili, baina yake na Mola wake na baina yake na waja wenzake. Sasa tafaha alkail, wanasema kushafoka tayari, huyu kashashinda au kachupa mipaka, sasa lazima ashikwe arejeshwe chini. Wa kufanya kazi hiyo wewe, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, mimi ndo nimekuchagua, sikiliza sasa ninayokuelekeza. Idhhab ila Firaun, nenda kwa Firaun. Kwa nini nenda? Innahu tagha. Lakini wakati Musa anapewa amri hiyo, mwenyewe alijihisi kwamba jukumu hili ni zito kwangu, siliwezi. Lakini kashaambiwa kwamba mimi nimekuchagua, na yeye akaomba msaada kwa Mola wake apewe muin, msaidizi, naye ni Harun ndugu yake. Yeye akapewa msaidizi huyo waende naye. Lakini hapa kwenye siyaki hii hakutajwa kama wako wawili. Idhhab ila Firaun, kwa maana yake yeye mmoja tu, innahu tagha. Kifika huko akapewa maelezo ya kuyasema. Nishafika mimi kwa Firaun, mimi nilimkimbia, nifanye nini? Kifika faqul hal laka ila an tazakka, fa fauria. Hii fa faqul ni fa fauria, ya hapo kwa papo. Ukifika tu, qul hal laka ila an tazakka, sema, mwambie upo tayari kutakasika? Upo tayari kunisikiza? Upo tayari tukae kwenye meza ya mazungumzo? Tukasema kwamba Firaun yeye aliweza kuwatawala watu wake kifikra, kwa maneno, kiasi ambacho wale watu wakawa wanaweza kuwaambia, kuwaamrisha na kuwakataza anachotaka na wala wasipinge. Na kama jambo haliwaridhi watabakia kulalamika chini kwa chini, hawamfikishi. Mfano mdogo, wanasema Firaun alivyowatawala watu wake akawagawa matabaka.
Akawakaribisha wasomi kwake yeye na akawatafuta waliokuwa sio wasomi, wale waliokuwa mbumbumbu, waliokuwa hawajui kitu, wale wakawa ni watu wa kutumika. Baina hao wasomi aliowapata, akampata msomi wa uchumi Karun, akawa yeye ndo mwega wake kwenye uchumi, na akampata msomi wa kuendesha mambo idara za siasa Muhannak, mbobezi wa siasa Haman. Waliobakia wakaingizwa kwenye junud, majeshi, wakaingizwa kwenye khadama, wafanyakazi na watumishi kwa amri za Firaun. Na kutumika kwao wakitumika tauan. Wanasema watu wa tarikh kwamba yeye aliweza kuwagawa matabaka hayo, kisha akawagawa kikabila. Wale akbat makibti wale ambao na yeye yumo, wakawa ni watu mukarrab, walio karibu na yeye, ni watu ambao wanapata maslahi kutoka kwake. Anayepata maslahi kutoka kwa mtu bila shaka atakuwa mutii, anatii. Kisha Banu Israil wao wakawa katika khadama na wale watu wa chini ambao wanadharaulika. Firaun kiasi gani jamaa walikuwa wakimtii, alipoiona ndoto yake ya kwamba kaota kama katika Banu Israil atatokezea kijana wa kiume atakuja kumpoka ufalme wake, akaenda kuwapelekea ndoto wafasiri, wakamtafsiria kwamba atatokezea mtu katika Banu Israil wa kiume. Akatoa amri, kila kijana wa kiume atakayezaliwa anauliwa faura wiladati, hapo hapo. Wa kike anabakishwa. Inasemwa kwamba hawa Banu Israil baadhi yao kwa kuwa walihisi kwamba tutaingia katika mashaka, wakati mwingine akipata mtu mtoto wa kiume mwenyewe hummaliza kabla kuja kumaliziwa na jeshi la Firaun au nani. Yote hii ni taata. Wakafika hadi wakajigundua kwa akili zao, wakasema sisi utafika wakati kabila letu au watu wetu kutakuwa hakuna wanaume, itakuwa ni wanawake watupu. Watu wazima waliokuwepo wao wanaachiwa, kwa sababu ndoto ni ya mtoto, sio mtu mzima. Kwa hiyo kila mtoto anauliwa, watu wazima waliokuwa hawakuuliwa wanakuwa vizee, wanakufa, wanapungua, na watoto hawaji. Wakaenda kumuomba Firaun kwamba bwana mkubwa, sisi bwana tunavyojiona tutamalizika, tunakuomba utuachie mwaka mmoja huo unawaua, mwaka mmoja huwaui. Sasa fikiria daraja ya taa waliokuwa nayo hawa watu. Wamejiona kwamba sisi ni madhalili, lakini wenyewe juu ya hapo wanakwenda kuomba kwamba sisi tunakuomba, sawa, tumekubali waue, lakini mwaka mmoja waue, mwaka mmoja tuachie. Sababu nini? Sawa sawa, nakupeni mwaka mmoja nitakuwa nawaua, mwaka mmoja nitakuachie. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba kawaweza kuwatawala wale, si kwa mabavu yale kutumia na kunini. Sawa, inatumika mbavu, inatumika kama kukomoa na nini, lakini wale waliridhia kwamba sisi kashasema bwana mkubwa ndo basi. Kwa hiyo kuja kuwabadilisha faura moja kwa moja au kwa kutumia nguvu ingelikuwa ngumu. Ndio maana Musa alivyoitwa kupewa amri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hakushindwa kumwambia chukua panga au nitakuteremshia panga kutoka mbinguni, hizi hapo na malaika nitakuletea, nenda kapigane naye. Hakuamrishwa hivyo, lakini kaambiwa nenda, ukifika faqul hal laka ila an tazakka, wamuulize, sema, je, uko tayari kutakasika wewe? Unazo hisia za kutaka kutakasika? Kwa nini aulizwe tazakka? Kwa sababu tayari yeye ni taghin, kashachupa mipaka, kama ni uovu kashafika daraja ya juu kabisa. Kwa maana hiyo, risala yoyote angepelekewa na Musa, kwanza ilihitaji moyo wake huyu Firaun usafishwe wote, kwa sababu ushajaa kibri, ushajaa ulwa, Ushajaa kujisikia, ushajaa kupenda kutawala. Kwa hiyo atakapoambiwa bwana, kama wewe kuna nguvu kubwa inayokuzidi wewe na wewe unatakiwa unyenyekee nguvu hiyo, risala haitomuingia katika moyo wake. Kwa hiyo la kwanza kabisa akamuulize, hal laka ila an tazakka, uko tayari tukusafishe, tukupige msasa kidogo? Uko tayari tukae kwenye meza ya mazungumzo? Kwa hiyo akatumiwa njia ile ile ambayo yeye aliitumia kuwatawala wale watu pale. Aliwagawa, akawaaminisha, wakaamini, wakakubali kutii, japo kuwa wana hisia za kujihisi sisi madhalili, lakini madhalili kasema ndo kasema, na Allah akamuingia hapo hapo, faqul hal laka ila an tazakka. La kwanza aliloulizwa Firaun ni tazkia, kuitakasa nafsi, kuisafisha, kwa sababu nafsi yake ndiyo ambayo imempelekea kufikia hiyo daraja ya tughyan, ya kuchupa mipaka. Nafsi yake ndio inomuongoza yeye mpaka aseme kwamba mimi ndio Mola wenu. Nafsi yake ndio ilikuwa sababu. Ukisema nafsi kwa maana ile ile, akili yake, hisia zake, kiwiliwili chake, akajiaminisha kwamba wote sasa wapo katika milki yangu, ambayo akida hiyo ilikuwa ni akida sio sahihi. Yeye ni kiumbe kama viumbe wenzake, na wale viumbe kama alivyokuwa yeye. Wale wana haki kutoka kwake na wao wana haki kutoka kwake, na yeye ana haki kutoka kwao. Wale wana wajibu na yeye ana wajibu kwa wao. Kwa hiyo hakukuwa na utofauti baina yake yeye na wale watu wake katika haki za wanadamu, lakini aliwaweza kuwa control akili zao, akakubalika kwamba yeye awe juu. Sasa fikra ile kwanza ipigwe msasa, isafishwe, moyo wake uondokane na fikra zile. Ndio akaulizwa hal laka ila an tazakka. Mtu anaweza akauliza, inakuwaje anaendewa Firaun na Musa? Musa ambaye Firaun kamwekea wanted, wanasema anatafutwa popote alipo, akiwa hai akiwa maiti, anamtafuta. Alafu leo aje Musa amwambie Firaun kwa lugha hiyo nyepesi kabisa, je, unataka nikutakase? Swala hilo tu, yule mtu anayeulizwa au Firaun tayari kama ni kawaida tu, litazidi kumzidisha hasira, kwa sababu inaonyesha kwamba huyu Musa yeye kuniuliza hivi hal laka ila an tazakka, maana yake yeye ana haki, mimi sina haki. Yeye kapatia, mimi nakosea. Wakati huku mwanzo tayari kashakosea, aliua mtu huku, alafu anakuja hal laka ila an tazakka, kama vile yeye ndio yuko perfect, halafu mimi. Kwa hiyo hapa ni swala lingelikuwa ni swala chochezi kwa Firaun, kwamba wewe uko nyuma ushatuharibia, alafu unakuja hapa kwa wepesi tu, simple tu, unaniuliza unataka nikusafishe, unataka nikupige msasa akili yako na moyo wako, unataka tuzungumze. Kitu gani cha kuzungumza wakati wewe ushatenda kosa? Lakini hapo Musa alipoambiwa ende akahofia, akaambiwa usihofie, sisi mimi nipo, asma'u wa ara, mimi nasikia na ninaona. Na mimi nilipokuamrisha uende, sijakuamrisha hivi hivi tu, nakuamrisha wakati kitu ninakijua. Neno tazkia kwa Firaun limefahamika kama kumkuza, kumkweza, kwa sababu neno zaka ni rafa, kunyanyua daraja. Neno tazakka asili yake ni kunyanyuka daraja, rafa. Firaun alipoambiwa hal laka ila an tazakka, yeye akalifahamu kwamba tazakka tukupandisha juu zaidi, sio fahamika? Lakini maana aliyokuwa akiitaka Musa, hal laka ila an tazakka, maana yake tusafishe moyo wako uwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye makamu. Kad aflaha man zakkaha Waqad khaba man dassaha, kule wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha, amefaulu, man zakkaha, yule aliyenyanyua nafsi yake kutoka kwenye vitu vidhalili dhalili. Waqad khaba man dassaha, na amekula hasara yule ambaye kaidasa nafsi yake, kaikanyaga kanyaga, kaiweka chini, kaikanyaga kanyaga. Kwa hiyo Firaun alipoambiwa hal laka ila an tazakka, akaona sasa hapa naam, tufungue mjadala wa mazungumzo. Umekuja kunipa tazkia, unataka nini? Mimi nataka. Kwa hiyo hata lile kosa la Musa kule kidogo lilikaa upande, na ndio maana akapewa hii amri, ukifika faqul hal laka ila an tazakka. Nafahamu mimi ukimwambia tazakka, yeye ataenda huko. Hapo akikufungulia mlango muongeze nyingine. Sasa inasemekana kwamba alipofika Musa kupeleka ujumbe, swala la kwanza likawa hili, hal laka ila an tazakka. Baada ya kuambiwa Firaun anataka yeye kuja juu, nataka nizidi cheo, akafungua mlango wa majadiliano. Mlango wa majadiliano umefunguliwa, tafadhali, unasemaje? Mimi nataka. Fikra zake kwamba ataweza kumcontrol Musa huyu, amuingize kama Banu Israeli wengine waliobakia. Washakubali sasa, umekuja kunipa heshima zangu, nataka unyanyue. Lakini Musa hapo hapo, amri ya pili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, wa ahdiyaka ila rabbik fatakhsha, na nikuongoze kwa Mola wako uogope. Tafsiri ya neno kwa neno, wa ahdiyaka ila rabbik, na nikuongoze kwa Mola wako, fatakhsha, ili uogope. Hiyo tafsiri ya neno kwa neno. Kwa hiyo ya kwanza aliambiwa tazkia, kwa akili zake akafahamu yeye tazkia kwa maana yeye kunyanyuka cheo. Ya pili akaambiwa hidaya, kuongozwa. Aongozwa kwa wapi? Ila rabbik. Ar-Rabb kwa maana ya kilugha ni yule mtu ambaye anasimamia mambo yako, kila kitu chako anadhamana nayo Rabb. Kama vile alivyokuwa Mola wetu Rabb, kila kitu chetu anasimamia yeye, katuumba yeye, riziki zetu ziko kwake yeye, hifadhi ziko kwake yeye, rehema ziko kwake yeye, mustakbali anaojua yeye, kufungua anafungua yeye, kukunja anakunja yeye. Rabb. Firaun alipoambiwa ahdiyaka ila rabbik, hakuambia ahdiyaka ila Allah, kwa sababu yeye katika kamusi lake neno Allah halipo wala hataki hata kulisikia. Lakini sisi, mimi nitakuongoza kwa Rabb, Mola wako, au nitakuongoza kwa mtu wako ambaye unamuona atakayekusimamia mambo yako. Firauni akiamini kwamba yeye sio nguvu ya juu kabisa. Aliposema ana rabbukumul a'la, hakusema kwa kanaa ya dhati yake, alisema kwa ubishi na ushindani na kwa nia ile ile ya kuwatawala kifikra wale watu, lakini akijua sasa kwamba ipo nguvu ambayo inahitaji, na ikisemekana kwamba alikuwa nayo miungu yeye mwenyewe anaiabudu kwa imani zake kwamba miungu hiyo ndio ilomfungulia kila kitu. Kwa hiyo alipoambiwa ahdiyaka ila rabbik, yeye Rabb aliyefahamu yeye miungu yake, fatakhsha, utaogopa. Kwa hiyo mpaka hapo hakumzibia, hakumfungia Musa milango ya majadiliano, kwa sababu huyo bwana kaja na vitu ambavyo mimi navitaka. Ulwa, unataka kuniambia tazkia kwa maana ulwa na utaka, unataka kuniambia kwamba utanipeleka kwa Rabb ambaye mimi naamini ndo anasimamia mambo yangu, wale miungu yake, niambie nipate zaidi. Lakini kwa falsafa ya Musa, at-tazkiya na al-hidaya ni tofauti na falsafa ya Firaun kwenye tazkiya na al-hidaya. Sawa. Wahdiyaka ila rabbik fatakhsha, nitakuongoza kwa Mola wako, na ukishakufika ukaujua hasa ukafika kwa Mola wako, Bila shaka utapata khashia, utaogopa. Na neno khashia ndani yake linaingiza baadhi ya sifa: alkhudhu', kunyenyekea, alkhushu', atawadhu, kwenye hilo hilo khashia. Kwa hiyo ukifika kwa Mola wako ukamjua Mola wako ni nani, sifa zake ni zipi, ana sifa gani, ana ukubwa gani, na wewe mwenyewe ukajitambua, basi natija utakayopata alkhashya ni kuogopa. Kibri kikakaa pembeni, jeuri zikakaa pembeni, kujisikia ukakaa pembeni, kutii ndo kukawa mbele, fatakhsha. Kwa hiyo kapewa mawili hapo Musa yafikisha. Kwanza tunataka Firaun tukufanyie tazkia. Tazkia kwa tafsiri yetu sisi tunakuletea wewe Firaun ni kwamba tuusafishe moyo wako uwe safi. Baada ya kuusafisha huo moyo wako huo, tukatoa kiburi chako, tukatoa jeuri zako, tukatoa kupenda ulwa, tukatoa kupenda dunia, tutauingiza iman alhidaya. Wa ahdiyaka ila rabbik, nitakuletea alhuda, alhidaya, mwongozo. Nao utakuwa ni mwongozo wa iman. Utaambiwa bwana, kuna Allah, kuna mtume ndio mie Musa, kuna kitabu hichi nitakupa maelekezo, hichi natakiwa ufanye, hichi ukifanye, mpaka ukifika kwa Mola wako ukamtambua hasa. Ukifika ukamtambua hapo, fatakhsha, utarudi matawi ya chini. Sasa hivi umepanda juu kwa sababu humjui Mola wako nani, huzijui sifa zake, kwa sababu moyo wako hujaujaza imani, umejaza tu mambo haya makorokocho ya dunia na kupenda ulwa na kupenda mali na kupenda vitu na mambo, ikawa akhira hata huijui. Kwa hiyo moyo umejaa maovu, hukumjua Mola wako, ukapanda daraja ya kuwa muovu zaidi mpaka ukachupa mipaka, mipaka ya baina yako na Mola wako na mipaka baina yako na waja wenzako, sababu kwamba wewe moyo wako umejaa yasiyokuwa ndio. Kwa hiyo kwanza kabisa nuzaki, tusafishe moyo wako. Hal laka ila an tazakka, uko tayari? Yeye kafahamu tazkia maana yake niko tayari. Baada hapo nahdiak, tutakuongoza wewe ila rabbik, kukuonyesha hasa Mola wako ni yupi. Akisema hidayah ila rabbi hakusudii kwamba atamshika mkono amchukue twende mguu mosi mguu pili, labda ngupeleke kwenye ile wadi muqaddas tuwa, labda utamuona Mola wako au tukuonyeshe picha. Tukuelezee Mola wako ni nani. Sawa. Wa ahdiyaka ila rabbik fatakhsha. Ukishakufika ukamuona Mola wako ni nani, ukamjua kwa akili, fatakhsha, hapo hapo wewe utapata khashya. Khashya maana yake zitaondoka kibri na itaondoka jeuri na itaondoka kufru, utajaa moyo wako imani, itajaa tawadhu, itajaa khushu' na alkhudhu. Kwa kuwa mafhumu mbili ni mafhumu tofauti, Musa alivyopewa nafasi na Firaun aeleze sasa namna gani, Firaun akagundua kwamba haya mambo tofauti na nilivyofahamu. Tayari kishapewa nafasi Musa. Yani haya maswala, hizi habari mbili ni kumtuliza tu huyo Firaun, kwa sababu yeye alikuwa akimtafuta kwa udi na uvumba. Sasa leo kaja hapa, ilikuwa ni kumkamata na kumsimamishia hukumu yake aliyomwekea, kama ni kumuua, kama ni nini. Lakini kwa kuwa yeye ni mtu wa kupenda ulwa na kupenda vile vitu, akaingiliwa kwa njia zile zile. Ukifika wewe usiogope, qul hal laka ila an tazakka, yeye atafahamu vingine, atakupa nafasi. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, hapo mtakaa kwenye meza, utasema nayokuletea ndio kutuma upeleke. Sasa Firaun kashatoa nafasi, Musa, nipe mambo nizidi kupanda juu, tazkia, unipe mambo nizidi, nijue nifanye kitu gani mambo yangu yazidi kuwa mazuri, nao waungu wangu hawa.
Sasa alipopelekewa Musa kuanza kumuelezea, Firaun akaona ni mambo tofauti, sivyo kabisa nilivyomfahamu. Mimi nilifikiri ataniambia labda wewe nyosha miguu tukusujudie, au nipe tupe mikono tukubusu ndo nitazidi tazkia, au nilifikiri labda ataniambia Mungu wako sijui umfanye hivi atakushushia dhahabu. Sasa hivi unaniambia sijui kuna Rabbul Alamin, sijui kuna Al-Khaliq, sijui wewe kiumbe tu. Mambo haya Musa vipi? Kwa hiyo haya maswala aliyoambiwa Musa, haya maneno ni kwa sababu ni kama ufunguo wa kufungua fursa ya Firaun kutoa nafasi afikishiwe ujumbe. Angeendewa kinyume na hivi, tofauti na maneno haya, Firaun asingetoa nafasi ya Musa hata kutamka neno moja, kwa sababu anamtafuta kaua huku Musa. Lakini kwa sababu yeye yuko katika kupenda tu ulwa na vingine, amri imetoka kwa Mungu, idhhab ila Firaun innahu tagha. Musa anajua kama Firaun kachupa mipaka na anamjua vizuri Firaun, nishaharibu alafu nirudi utaingilika huko, nitaingia ingiaje huko mimi? Kaambwa atulia, fa innani asma'u wa ara, mimi nasikia na ninaona. Ukifika pale sema halaka ila antazakka, atarudi chini bwana mkubwa, ataroa kabisa. Wahdiyaka ila rabbika fatahsha, mtakaa kwenye meza mtazungumza. Ukifika hapo kuzungumza, mwambie kwamba kuna Rabbul Alamin, kuna Mungu mmoja, Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma na mengine. Fursa sasa ishakuja. Firaun akaona haya mambo sasa ni tofauti, sivyo kabisa. Hivi unakuja unaniambia leo kwamba sijui kuna Mungu tofauti na hao naojua mie, sijui Mungu mmoja baina samawati wal ardh, haiwezekani kabisa. Ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, haiwezekani, haiwezekani. Inawezekana, haiwezekani. Inawezekana, bwana mkubwa, yupo Allah. Nionyeshe dalili kama kweli unasema kuna huyo Mungu Rabbus samawati wal ardh, nionyeshe. Fa arahu al-ayata al-kubra, akamuonyesha aya au dalili kubwa kabisa, al-kubra, kubwa yao, kubwa kabisa, sio dalili ndogo ndogo. Fa arahu ayat al-kubra, na akamuonyesha Musa kumuonyesha Firaun al-ayat al-kubra, dalili kubwa kabisa. Dalili gani hizo alizoonyeshwa Firaun? Inaambiwa kwamba Musa alimuonyesha Firaun step kwa step, kuanzia chini kwenda juu, ndogo kwenda kubwa. Na katika hatua zote hizo alizoonyeshwa Firaun, akionyeshwa aya ya kwanza, dalili ya kwanza, akaithibitisha, akaikubali, anarudi kwa Musa, mwambie bwana we, tumeona bwana, mwambie azuie. Lakini ya kwanza haitoshi, anabakia tena pale pale katika msimamo wake kwamba hakuna Rabbul Alamin, hakuna nini, hakuna nini. Kama kweli tuletee kitu fulani, analetewa, anabisha, kisha kikamkaa rohoni kooni, anarudi tena kwa Musa. Musa, sema na Mola wako, hawa vyura na hizi na hawa nini tena, basi tena tushaamini kweli. Inaondoshwa, anabaki pale pale mpaka akaonyeshwa al-ayat al-kubra, dalili za wazi wazi kubwa kabisa ambazo kiuhalisia zipo nje ya uwezo wa mwanadamu. Khariq anil ada, wanasema nje ya uwezo kawaida ya mwanadamu. Vya mwanzo waliletwa vyura. Vyura ni katika maumbile ambayo inawezekana, unaweza kusema wale wamekuja nature tu. Panzi wale kawaida tu, nature. Sasa hivi msimu wao mvua na nini na nini, kawaida.
Kwa hazikuwa kwake yeye ni Ayat al-Kubra, lakini baada ya kuonyeshwa mambo yaliyokuwa kharij an ada, yaliyokuwa nje ya kawaida ya mwanadamu, akaletewa pale, kapewa fimbo, imetupwa imekuwa nyoka. Si kitu cha kawaida kwamba fimbo kaitupa ikawa nyoka, si kitu cha kimaumbile. Mkono umetiwa hivi mfukoni, umetoka baidha min ghairi suin ayatan ukhra. Mkono umeingia kama kawaida, umetoka kama mweupe kama joya, kama kitambaa cheupe, hauna hata doa. Ayatan kubra, dalili kubwa kabisa, aonyeshwe, athibitishiwe. Pia Firaun akawa hataki kuthibitisha, kuamini. Wanasema Firaun kuwa hataki kuamini si kwamba yeye ndani ya moyo wake kile kitu hakiamini, anaamini kwa sababu vile vitu viko nje ya uwezo wa mwanadamu, lakini anachohofia yeye, atakapomwamini Musa mambo yatabadilika, atakuwa sasa yeye amfuate Musa badala ya Musa kumfuata yeye. Wale watu wote wale waliowatawala kifikra na kiakili, Musa akija akawaonyesha haya mambo, akawatoa katika ule ujinga wao, akawaonyesha mwangaza kwamba mimi sio Mungu na mimi sio mwenye kumiliki kila kitu, nitawakosa watu wote hawa. Kwa hiyo yeye akaamua mpaka dakika ya mwisho, kwa kupenda kwake ule ulwa, mimi sitaki kukiri kwamba wewe bwana mkubwa Musa uko katika haki. Lakini si kwamba ndani ya moyo wake haikuingia imani, ilimbidi aamini baada ya kuonyeshwa dalili zote. Lakini sasa kilichomzuia, hawezi kwenda kutangaza kwamba jamaa, na kutangazieni kuanzia leo Musa ni nabii na nyote mumwamini, atakavyokuamrisheni ndo mfanye, atakavyokatazeni ndo mwache. Kifanya hivyo maana yake mamlaka ya ufalme kamkabidhi rasmi Musa. Hilo ndo halitaki Firaun. Sawa. Kwa hiyo kuwa halitaki, alijaribu kumsimamishia hoja nyingi Musa. Akamwambia, wewe Musa, sisi leo unakuja unatuambia Rabbul Alamin sijui nini, wewe si tulikulea hapa hapa, wewe hapa hapa kwangu tumekulea na ukafanya uliyofanya hapa hapa, halafu leo unakuja unatuambia nyinyi mnakosea sijui, kwa kudhania kwamba Musa akiambiwa hivyo ataingiza ile atifa kwamba bana kweli kanilea, sina fadhila ya kumlipa, basi bana wewe kwako wewe haya itabidi wewe usifanye, lakini wengine lakini si jambo lake Musa, yeye katumwa, idhhab, nenda wewe peleka tu. Kwenye Suratu Shuara imetajwa kidogo cha kisa cha Musa aliyofika kwa Firaun, mpaka Firaun anakataa dakika ya mwisho aya zote alizoonyeshwa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idh nada rabbuka Musa an i'ti alqauma adh-dhalimin, na pale Mola wako alipomuita Musa, nenda kwa kaumu ya madhalim, yani Musa, Firaun na kaumu yake. Qauma Firaun ala yattaqun, nenda kwa Firaun, hivi hawataki kumcha Mungu hawa? Nenda kawafikishie. Qala rabbi inni akhafu an yukadhibun, mimi bwana naogopa Allah watakuja kunikadhibisha. Nikifika pale nikamwambia kuna Rabbi kuna hivi, watanikadhibisha, najua wale watu nishaishi nao, mimi naogopa an yukadhibun, wakanikadhibisha. Wayadhiqu sadri wala yantaliqu lisani fa arsil ila Harun, mimi kifua changu, Musa anasemekana ni mtu mwenye hasira kidogo, nikaenda nikamfikishia, akanikatalia, akanifanyia upuzi upuzi, mara namkunja mtu na mtia ngumi, kwa sababu huko nyuma fawakazahu Musa, anasemekana alimpiga ngumi moja tu jamaa yule katika Akbat, hapo hapo akarejesha kadi, ndio chanzo cha kukimbia. Anasema bwana, mimi naogopa nikenda watanikadhibisha, watanifanyia istizai nainda, Na mimi kifua changu hakihimili. Wayadhiqu sadri, na mimi tangu hapo la yantaliqu lisani, ulimi wangu kidogo maneno hayasikilikani vizuri, hasira nyingi. Fa arsil ila Harun, na kuomba unipe support ya Harun, kidogo ana hekima, ana busara, anaweza kanzuia, anaweza kaniongoza, kama jambo halikuwa sawa ataliweka sawa, sikufahamika ulimi wangu atasema. Fa arsil ila Harun. Kisha hivyo haitoshi, unanipeleka kule, walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun, unarejesha kule na mimi kule nina dhambi nimeifanya bwana, nimeua, wananitafuta, naogopa atakuja kuniua. Leo unaniambia idhhab ila Firaun, narejesha huko huko, akhafu an yaqtulun. Qala kalla, Mola sasa anamwambia Firaun, sivyo kabisa, weka pembeni yote hayo, sijui umeua, sijui una hasira, una nini, hayo wewe hayakuhusu. Mimi nakwambia idhhab idhhab fadhhaba biayatina inna ma'akum mustami'un, nendeni nyie na dalili zetu hizi hapa, sisi tupo hapa tunasikia kila kitu, mustami'un. Fa'tia Fir'aun, kifika pale mwendeni Firaun, faqula inna rasulu rabbil alamin, kifika pale mwambieni Firaun kwamba sisi ni wajumbe wa rabbil alamin. Lakini kauli hii inakuja baada ya halaka ila an tazakka, baada ya kufunguliwa milango sasa. Akisha kufunguliwa mlango wa majadiliano, faqula inna rasulu rabbil alamin, mwambieni sisi bwana ni wajumbe wa Mola Rabbul Alamin, Mola ulimwengu mzima. Nini kilichotuleta? An arsil ma'ana bani Israil, sisi tunataka hawa watu uliotawala wewe kifikra hawa, ukaenezea ukawaaminisha mambo yasiyoaminiwa, hao tuachie, tuwafikishie huu ujumbe. Utawaachia namna gani? Baada ya kuwa yeye Firaun muktani, akinai yeye kwanza. Akishakukinai yeye kwamba bwana kweli kuna Rabbul Alamin, ndio maana akaambiwa halaka ila an tazakka, tusafishe moyo wako, tuutie iman hidayah. Ukishakuutia hidayah moyo wako, nahdiyaka ila rabbika fatakhsha, tutakufahamisha Mola wako ni nani, utaogopa, utakuwa na khashia, utakuwa ni mtulivu, utakuwa ni mnyenyekevu. Hapo utaweza kutupa fursa sisi kuingia kufikisha ujumbe kwa hawa wengine. Lakini uwepo wake Firaun ndio umefanya hata kuingiwa wale watu katika jamii kubadilishwa ngumu, kwa sababu kaweza yeye kuaminisha mambo walioyaamini. Kwa hiyo ili wabadilishe, kwanza abadilike yeye bwana mkubwa. Kwa hiyo nyinyi mkifika mwambieni, wakishakubali tazakka wahdiyaka rabbika fatakhsha, mwambieni inna rasula rabbil alamin, sisi tumekuja wajumbe wa Mola wako wa ulimwengu wote, na sisi tunataka tufikishe ujumbe kwa Banu Israili. Kana kwamba anaombwa idhni Firaun baada ya kuaminishwa nani Rabbul Alamin. Firaun akaona sasa haya mambo yanaanza kuharibika hapa, huyu nikimpa nafasi akawaingia wale atawabadilisha. Kwa akaanza kumvunja kidogo kidogo maanawiyan, kimaana ile, akaambia alam nurabbika fina walida, wewe Musa, wewe sisi hatujakulea hapa kichanga kabisa, upo hapa tuna wewe tunakubeba, ha nga nga, upo tunakulea tunakulisha. Alam nurabbika fina walida walabithta fina umrika sinin, na wewe ukakaa hapa umri wako miaka na miaka umekaa hapa, tunakulisha tunakuvisha tunakushughulikia. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, na wewe umeyafanya ulioyafanya hapa. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, umefanya matendo yako ulioyafanya hapa. Wa anta min alkafirin, hali ya kuwa wewe mwenyewe hapa, kama sisi ni watu wa makafiri, wewe mwenyewe ulikuwa kafiri hapa. So wewe unakuja leo unatuambia sisi tunafanya, wewe umelelewa hapa hapa miaka mpaka umepata akili zako, umefanya uliyofanya yote hapa. Musa akalikiri hili, akamwambia fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin, nimeyafanya kweli Hapo ambao uliofanya kata kumrejesha kule kwamba hapa wewe uliua, hapa wewe ulifanya hivi. Ambia fa'altuha idhan, kweli nimeyafanya, wa ana min ad-dallin, lakini wakati nimeyafanya hayo mimi nimeyafanya hali ya kuwa nilikuwa bado sijapewa mwongozo, sikuwa na huu ujumbe ninaokuletea sasa hivi, sikuwa nimechaguliwa kuwa nabii. Kwa hiyo mimi nilifanya kwa ubinadamu wangu. Hasira ni maumbile, kuwa na nguvu mtu ni maumbile. Kwa hiyo hasira zangu kwa nguvu nimepiga kafa, lakini sikufanya kwamba mimi nionekane jabari. Kwa hiyo bwana mkubwa, kweli umenilea, nimefanya niliyofanya, lakini wakati nimeyafanya hayo sikuwa nimepewa huu mwongozo. Kwa hiyo sioni kama hiyo ndio hoja ukanivunja nguvu. Na nilivyofanya, fafarartu minkum lamma khiftukum, nimefanya na nikakimbia baada ya kuogopeni nyie, kwa sababu mwenyewe ni tughat wa hali ya juu, mnaweza mkafanya zaidi nilivyofanya mie. Fafarartu minkum fawahaba li rabbi hukman waj'alani min almursalin. Baada ya kukimbia huko, sasa hivi nimerudi, Mungu kanipa hukman, kanipa maelezo haya na akanijalia kuwa mimi kuwa katika wajumbe wafikishaji. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Israil, na hicho Firauni ndio neema ambayo wewe unajikweza nayo kwamba umeweza kuwaabudisha, an abadta bani Israil, kwamba wewe umeweza kuwatawala hawa kuwafanya abid. Hicho ndicho kinachokuringisha wewe. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, hivyo unavyoniambia kwamba sijui tumekulea, tumefanya nini, tumeweza kuwatawala wale wote, ndicho kitu ambacho wewe kinakuringisha kwamba wewe umeweza kuwatawala Bani Israeli. Ndicho kinachokupa maringo ukafika mpaka kujiona wewe ndo nguvu kubwa, lakini wewe kiuhalisia si kitu, wewe mwanadamu kama sisi. Watilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Israil. Firaun sasa akaona hoja zangu mbili zile zisharejeshwa, kwamba Musa tumemlea, kakubali kwamba nimemlea. Musa kafanya aliyofanya hapa, kakubali kwamba kafanya aliyofanya, lakini kanisimamishia hoja kwamba aliyofanya kayafanya kabla, hakuyafanya sasa hivi. Na kanisimamia, kilichonigusa zaidi kwamba Musa kajua kwamba mimi na hawa watu nimewafanya abidi, nimewatawala kifikra. Kwa hiyo kanijua mimi ninachoringia ni huku kuwatawala kwangu. Sasa hapa tukienda kimabavu takuwa hatufikiani mwisho. Bora ni mchume kidogo nimuone atafika wapi Musa. Firaun akarudi chini akamuuliza, qala Firaun wama rabbul alamin, wewe unasema inna rasula rabbil alamin, haya ndo kitu gani? Sio mtu gani, ni kitu gani hiyo rabbul alamin? Wama rabbul alamin ndo nani? Ndo nini rabbul alamin? Nataka nikusikie uniambie. Qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Rabbul alamin ni Rabb aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, ikiwa mnaamini kama ardhi imeumbwa na mbingu inaumbwa na vilivyomo katika hii ardhi na mbingu vimeumbwa, basi wale viumba ndo Rabbus samawati wal Rabbul alamin. Definition fupi kabisa. Tunataka kumjua Rabbul alamin, Rabbus samawati wama bainahuma, Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Ikiwa mnayakini kwamba mbingu imeumbwa na ardhi imeumbwa na vilivyomo katika ardhi na mbingu vimeumbwa, basi yale viumba ndo Rabbul alamin. Firaun akauliza waliokuwa pembeni yake, qala liman hawlahu ala tastami'un, kasemwa kwa walioko pembeni yake, mnamsikia? Lakini huyo anasema eti kwamba sisi tukiwa tunayakini kwamba hivi vitu vimeumbwa, sisi tunayakini kwamba vimeumbwa, kwa hiyo huyo aliyeviumba ndo Rabbul Alamin. Mnamsikia anavyosema? Jamaa anasema naam, tunasikia. Musa akaendelea kumfumulia tena, qala rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin, Mola wenu nyie na Mola wa baba zenu waliopita mwanzo, babu zenu na baba zenu.
Firaun akaona sasa mambo yanazidi. Akawaelekea tena wale watu waliokuwepo pale, akamwambia inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, huyu mjumbe wenu huyu aliyetumwa kwenu huyu chizi, mwendawazimu huyu. Kwa nini anarudia kuambia maneno kama hayo? Kwa sababu kazoea kwamba hawa watu yeye fikra zao anachokisema Firaun right. Kwa hiyo anataka kurudi vile vile na njia zile zile, hata kama hoja ziko wazi, anataka kuwaaminisha watu kitu ambacho sivyo kilivyo. Kwa hiyo huyu mtu wenu aliotumwa huyu alokuja hapa, naona kama mwendawazimu, haiko sawa akili zake. Musa akaendelea, qala rabbul mashriq wal maghrib wama bainahuma in kuntum taqilun, ni Mola wa mashariki na magharibi na vilivyomo baina mashariki na magharibi, ikiwa mnafahamu na mna akili. Mashariki ni wapi na magharibi ni wapi? Basi wewe mwenye mashariki na magharibi ndio yeye, kama mna akili. Lakini anapiga mule mule, kwa sababu hawa watu wametawaliwa kifikra na kiakili. Kama mna akili kidogo, zifanyeni kazi akili zenu, angalieni baina mashariki na magharibi. Mashariki jua linachomoza, magharibi jua linazama. Sasa kuna mashariki inachomoza asubuhi, magharibi unakuja usiku. Sasa haya anayafanya nani haya? Automatic tu yanakwenda na kurudi nature. Ukamwambia Rabbul Mashriq wal Maghrib, kuchomoza jua na asubuhi na kuzama jua na usiku. In kuntum taqilun, ikiwa mna akili zenu mnagundua hayo mambo. Firaun akaona sasa hawa watu wakiendelea kupewa dozi hivi watageuka. Akarudi tena kumhadid, kumpa vitisho Musa. Kule alimpa vitisho kwamba wewe bwana tumekulea. Sasa akamwambia la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin. We Musa, wewe ukija ukafanya Mungu mwingine zaidi yangu mie, nitakufunga. Naona nataka kufika mbali sasa. Unakuja unasema si Rabbul Mashriq, ukichagua Mungu mwingine asiyekuwa mimi nakufunga. Kwa kudhani kwamba Musa ataogopa kufungwa. Musa akamwambia, bwana mkubwa, hebu tuliza kidogo, tuliza boli. Awalau ji'tuka bi shay'in mubin, hivi nisikuletee kitu kikakubainishia kama kweli huyu Rabbul Mashriq wal Maghrib, rabbukum wa rabbu abaikum, rabbus samawati wal ard. Mimi ninazo dalili, sijaja hivi hivi tu kichwa mchungwa, ninazo dalili. Awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ni kuonyesha kitu, kuonyesha waziwazi kwamba kweli Rabbul Mashriq wal Maghrib. Firaun akamtizama akamwambia, fa'ti bihi in kunta minas sadiqin, lete kama kweli wewe ni msema kweli, lete kitu gani hicho? Fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin, akaitupa Musa fimbo yake ikageuka ikawa nyoka mkubwa wazi wazi wa kweli kweli. Yani wao walikuwa na wachawi ambao wanaweza kucheza kiini macho, kamba wakazifanya vijoka. Musa akatupa fimbo yake likawa joka la kweli kweli. Fa idha hiya thu'banun mubin, thu'ban chatu wazi wazi. Wanazaa yadahu fa idha hiya bayda'u linnadhirin, katia mkono wake akautoa ukawa mweupe, watu wote wanashuhudia. Qala lilmalai hawlahu, Firaun sasa akapata hoja nyingine, akamwambia wale watu waliokuwa pale, hadha la sahirun alim, huyu bwana huyu mchawi tena mbobezi, si mchawi wa juu juu, alim, mchawi mbobezi, anaujua hasa uchawi. Maana yake nyie mnafanya uchawi wenu hapa haufiki kama hivi. Huyu mtu huyu bwana la sahirun alim, anachokitaka yuridu an yukhrijakum min ardhikum bisihrihi famadha ta'murun, huyu anataka akutoeni na akuhamisheni kwenye ardhi yenu hizo. Niambieni mnaamrisha nini? Tumfanye nini? Nyie mnasemaje? Anaanza kushindwa kwa hoja sasa. Kawarudia tena watu wake wale, bwana huyu mchawi, Tena mbobezi. Na uchawi wake lengo lake anataka akutoeni, akuhamisheni katika ardhi hii, atawale yeye. Famadha ta'murun, nasemaje? Mko tayari tuko tayari kutolewa nyinyi? Mko tayari kuhamishwa? Anarudi kule kule kwa kucheza na akili zao. Huyo anataka kuhamisheni mabwana kwa uchawi wake. Msishangae hapa akakurusheni mkenda zenu fyo, akatawala hapa. Famadha ta'murun. Kwa hivyo Firaun bado akawa ana malengo, ana matumaini ya kwamba ataendelea kuwatawala watu wake kifikra. Bwana, huyu mtu ni mchawi, anataka kutoeni hapa, mko tayari nyewe kuhamishwa hapa? Mko tayari kuhama hapa? Mnasemaje? Madha ta'murun, mnasemaje? Hebu niambieni. Watu wakamwambia qalu arjih wa akhahu wab'ath fil madaini hashirin yatuka bikulli saharin alim. Sisi tunashauri bwana, kwa leo weka pause, mtulize kwanza yeye na huyo ndugu yake Harun, kisha itisha hapa mkutano, watu mbiu ya mgambo waje, waite wale min kulli saharin alim, uite ile michawi ile sahar, ile chawi tena alim, ile mchawi sio mchawi wa kubahatisha, mbobezi kabisa, anayejua uchawi juu chini, waje hapa. Alafu aje Musa na huyo ndugu yake. Firaun akasema hilo tu. Fajumia as-sahratu limiqati yawmin ma'lum, akakusanya wachawi wa sehemu zote wa Misri na hata nje ya Misri. Kijulikana mchawi mbobezi mleteni, wameitwa. Waqila linnasi hal antum mujtami'un, ikapigwa tangazo kwa watu, jamaa we, leo njooni, ile siku imefika, leo ndio leo, tukusanyike hapa tuje kumwadhirisha Musa. Njooni muone mtu anavyoadhirika. Wachawi wengi kwa mchawi mmoja ambaye ni Musa, kwa uoni wa Firaun. Wakaitwa, la'allana nattabi'u as-sahrata in kanu hum al-ghalibin, bwana wachawi wakishinda sisi tuko na wachawi. Musa akafika, falamma jaa as-sahratu, wachawi wameitwa, wamefika pale, bwana Firaun anakuiteni. Wamefika. Kwanza, kabla ya kukutana na Musa wamekutana na Firaun. Qalu li Firaun, wakasema kumwambia Firaun, a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin, bwana mkubwa umetuita tuje kufanyia kazi yako, tukishinda sisi tunao ujira kutoka kwako, au ndo sisi ndo khadama kama ulivyozoesha kule tunakutumikia tu? Maanake ushatuzoesha katika jamii, sisi ndo watumishi tu, sasa tunakuja kufanyia kazi tena, hii kazi inakuamulia kama unaendelea madarakani au unang'oka. A inna lana la ajran, tunao ujira tukishinda. Kaambia, akaona watu wa qala na'am wa innakum idhan la minal muqarrabin, mnao na nyinyi msio na wasiwasi, mkimshinda na nyinyi mtakuwa katika watu wangu wa karibu kama walivyokuwa leo mwanzo. Sasa hivi mko huko kwenye matabaka ya chini huko, mkishinda mkamwadhirisha yule, na nyinyi mtakuwa minal muqarrabin. Kama ni hivyo, twendeni, mechi imeanza, watu wameitwa, wamefika, na Musa akafika miqati yaumi maalum. Qala lahum Musa alqu ma antum mulqun, Musa akamwambia anzeni nyinyi, tupeni hivyo mnavyotupa. Fa alqaw hibalahum wa isiyahum, wakatupa vikamba kamba vyao na magongo yao, bakora bakora zao zile wametupa. Waqalu, baada ya kutupa wakasema bi'izzati Firaun, wanamridhisha Bwana. Basi akasema rabbukumul a'la, bi'izzati Firaun, kwa utukufu wa Firaun, inna la nahnu alghalibun, sisi ndo tunashinda leo. Zimetupa pale kamba na vifimbo fimbo. Fa alqa Musa asa, Musa akatupa fimbo yake. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, fimbo yake sasa ikaanza kumeza vile walivyofanyia kiini macho, vikamba kamba vile na vinini vyote vikapigwa vikamezwa.
No. Na wale usisahau kwamba saharin alim, michawi mibobezi. Akasema leo huu si uchawi huu. Kwenye fani yetu haupo kabisa uchawi wa namna hii. Huu si uchawi, hii ni nguvu nyingine kabisa. Jamaa hawakutaka tena mjadala kumwambia Musa ilikuwaje. Fa ulqiya as-saharatu sajidin, pale pale wakasujudu. Wamesujudu kwa sababu wao ni wajuzi wa ile fani. Wao wameaminishwa kwamba yule ni mchawi na lengo lake akutoeni. Sasa sisi tunakuja kushindana kwa uchawi, lakini hichi tulichokishuhudia hapa hakiingii katika uchawi, si uchawi kabisa. Faulqiya as-saharatu sajidin, wote wakajikuta wameporomoka kusujudu. Qalu amanna bi rabbil alamin. Musa akaja kumtangaza Rabbul alamin, tumemwamini Rabbul alamin. Akili zao zimefanya kazi, kwa sababu wao sahara na alim, wajuzi, wabobezi. Kwa hiyo akili zao zikafanya kazi. Firaun akaona la, jamaa hawa washantosa, washaniacha mkono. Qala amantum bihi au amantum lahu qabla an adhana lakum, nyie mmemwamini huyo kabla mimi sijakupeni idhini ya kumwamini. Nyie mmekuteni hapa kwa kazi yangu, na nishakwambieni mkishinda mtakuwa chini yangu. Kwa hiyo nyie mlitakiwa mfuate amri yangu. Sasa hivi mmekutana, alafu tena mnaonyeshwa mmoja tu, hata hamjataka ya pili na ya tatu, mmekubali, mmesema amantu bi rabbil alamin. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, huyu itakuwa ndo mkubwa wenu aliyokufundisheni uchawi. Huyu Musa huyu ndo kubwa lao aliyokufundisheni uchawi. Fala sawfa ta'lamun, na mtanijua mimi nani. Law qat'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa law usallibannakum ajma'in, nitakukateni miguu yenu, mikono yenu na miguu yenu vibutu tofauti. Nikikata mkono wa kulia na kukata mguu wa kushoto, nikikata mkono wa kushoto na kukata mguu wa kulia, min khilafin, na nitakuteseni nikufungeni kwenye vigogo vya mitende nyie nyote, hamnishindi. Lakini wale wakabaki vile vile. Qalu la dhair, wakasema hamna neno, fanya utakavyofanya. Inna ila rabbina munqalibun, sisi bwana ukitua tunaenda kwa Mola wetu. Firaun akafanya aliyofanya, akakataa aya zote mpaka ayat al-kubra, fakadhaba wa asa, amekadhibisha na akaasi. Fa inaonyesha fauria ile ile, baada ya kuonyeshwa aya hapo hapo, fakadhaba, hapo hapo kakadhibisha. Hakusema kwamba kweli bwana, subiri nifikirie kidogo. Musa bwana, umekuja kuzungumza na mie, nipe kidogo wiki moja. Hajatoa option hiyo. Hapo hapo fakadhaba, akakadhibisha juu ya kuwa wale wataalamu wenyewe wamethibitisha kwamba hichi kitu kweli, huu si uchawi. Hii bwana Firaun huna pa kutokea, uikubali. Lakini fakadhaba wa asa, amekadhibisha hapo hapo baada ya kuonyeshwa ayat al-kubra na akaasi aya zote alizoonyeshwa. Mfano huu uliopigwa ndio mfano wa wale huku walio wanaokataa kufufuliwa. Wanaokataa kufufuliwa washakuwa dalili zote katika sura Abasa kule tuliyosoma. Waangalie, falyanzur al-insanu ila ta'ami, angalie mwanadamu kaumbwa yeye, akafa, akazikwa, thumma idha shaa anshara, akitaka mwenyewe anaweza, na vitu vyote vikaonyeshwa uwezekano wake, kama alivyoonyeshwa Firaun huku uwezekano wa yote kwamba kuna Rabbul Alamin, akakataa mpaka dakika ya mwisho. Na hawa nao waangalie, fakadhaba wa asa, Firaun alikadhibisha na akaasi, kama alivyokadhibisha hawa kukataa kufufuliwa, wakaendelea waasi, fakadhaba wa asa. Sawa, kwa leo tusimamie hapa inshallah. Kesho inshallah tutamalizia Hadithi Musa na matukio yaliyomalizika Firaun aliishia vipi, na nini hasa maghza au malengo ya kuingizwa hichi kisa au hadithi Musa baina ya mambo haya mawili ya kuambiwa alba'th, kufufuliwa, na jambo la mwanadamu kuitathmini nafsi yake baina yake na viumbe vingine, kiumbe kipi au maumbile yepi ni makubwa na magumu na yepi yanawezekana, alafu bado aendelee kukataa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wala ma'ana shaqiyyan wala mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka anta rabb wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahman. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.